Sauti ya Kilimo, Mifugo na uvuvi.
Ni ndege anayefugwa na binadamu nyumbani tangu miaka 8,000 hivi. Kwa sababu hiyo ni miongoni mwa wanyama waliosambaa zaidi duniani na ndio ndege walio wengi zaidi duniani. Je, unajua kuwa huyo ni ndege gani? Basi hapa namzungumzia ndege aina ya kuku. Idadi ya kuku duniani inakadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 10 na wengi wanaofugwa kwa wingi wanaotamia na kuishi zizini. Kwa njia ya ufugaji, aina nyingi za kuku zimeendelezwa kwa kuchagua wale wenye tabia maalum na kuzaliana. Wanaofugwa siku hizi ni aina zinazotoa hasa nyama na aina nyingine zinazotoa hasa mayai. Katika mazingira asilia, kuku huishi miaka 5 mpaka 11, lakini wale wanaofugwa kwa wingi wanachinjwa baada ya wiki 6 mpaka 8 kama ni kuku wa nyama, na baada ya mwaka mmoja kama ni kuku wa mayai. Kati ya aina zinazofugwa kwa mayai, karibu madume wote, yani nusu ya vifaranga, wanauawa mara moja kwa sababu hawatagi mayai na aina hii haileti nyama ya kutosha. Asili ya kuku zetu ni kuku mwitu mwekundu wa Asia Kusini Mashariki. Ilisemekana kuwa kuku walianza huko India, lakini ushahidi wa sasa unaonyesha kuwa walianza huko Vietnam miaka 10,000 iliyopita. Ufugaji wake ulisambazwa bara la Asia na mabaki ya mifupa ya kuku yalipatikana nchini China yakiwa na umri wa miaka 8,000. Lakini pia kutoka Asia Kusini Magharibi kuku walisambazwa pia Uhindi na kupitia Uajemi hadi Ugiriki na sehemu nyingine za Ulaya ni Misri na kadhalika. Inaaminiwa ya kwamba kuku waliletwa Amerika Kusini kabla ya kuja kwa Columbus kupitia Pakistan. Lakini vile vile kuku hula majani na nyama na mara nyingi huonekana wakitumia muda wao mwingi kuparura parura kutafuta mbegu na hata wadudu. Kuku huweza kuishi kwa miaka 5 mpaka 11 kadri ya spishi husika. Kuku wa biashara hukua kwa wiki 6 tu kabla ya kuchinjwa. Kuku wanaokula kwa kutangatanga huweza kuchinjwa kuanza wiki ya 14 na kuendelea. Kuku maalum wa mayai huweza hata kutaga mayai 300 kwa mwaka kila mmoja. Baada ya mwaka mmoja, uwezo wa kuku kutaga hupungua na kuku hao huchinjwa kwa ajili ya nyama. Kuku aliyevunja rekodi ya dunia ni yule aliyeishi zaidi ya miaka 16. Biolojia ya kawaida ya mazingira, kuku dume yani jogoo hutofautiana na kuku jike. Tena kwa muonekano wao, majogoo huwa na kilemba na mkia maridadi, huku wakiwa pia na manyoya marefu mgongoni na shingoni mwao. Japokuwa baadhi ya aina ya kuku ambao jogoo hawana kilemba chao isipokuwa tu manyoya mengi. Kuku huwa na tabia ya kutaga mayai kwenye kiota ambacho kina mayai tayari. Baadhi ya wakulima hutumia mayai ya unsushi ili kuwavutia kuku watage mayai wanayoyataka wao. Kuku pia huwa wanasumbuliwa sana kuhusu mahali panapowafaa kutumika kwa majogoo, huashiria uwepo katika himaya yake kwa majogoo wengine. Hata hivyo, mara nyingi kuwika huwa ni kutokana na kusumbuliwa mara kadhaa. Lakini vile vile tukiangalia ufugaji wa kuku wa kienyeji katika nchi yetu ya Tanzania, kuku wa kienyeji ni wazuri kwa ufugaji kwa sababu wanavumilia sana magonjwa. Ni rahisi kuwahudumia, chakula chao ni cha bei ya chini, wavumilivu wa hali tofauti za hewa. Hawahitaji uangalizi wa karibu na soko lake ni kubwa sana na bei ni nzuri kwa sababu matrei ya mayai ni huanzia kwa shilingi 10,000 mpaka 15,000, na hata hivyo kuku wakubwa huanza kwa shilingi 15,000 mpaka shilingi 30,000. Lakini hii haimaanishi kwamba uache kuku bila uangalizi, kwani nao hupata magonjwa kama wasipopatiwa chanjo sahihi. Hupungua uzito na uzalishaji wa mayai hushuka kama wasipopatiwa chakula chenye virutubisho vyote. Hapa naeleza vitu muhimu katika fomula ya ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa mafanikio. Lakini pia kupata mayai ya kienyeji fresh ni moja ya faida kubwa ya kufuga kuku wa kienyeji. Pia mayai haya ni biashara nzuri ambayo kama itafanywa kiusahihi inaweza kurudisha mtaji wako haraka na kukupa faida nzuri. Kama unapanga kuanza au umeshaanza ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa lengo la kufanya biashara ya mayai, unatakiwa kuelewa kwamba kama zilivyo biashara zingine, vitu vinavyotumika kwenye biashara, mfano chakula, maji na nguvu kazi, ni gharama zako na mayai ni mapato yako. Ili kupata mapato mazuri au mayai mazuri, unatakiwa kujua uwezo wa utagaji wa kuku wako Na pia ujue vitu vingine vinavyochangia kuathiri uzalishaji wa mayai. Kuku wanaweza kutaga yai moja tu kwa siku na kuna siku ambazo hatagi kabisa. Inachukua muda wa masaa 26 kwa mwili wa kuku kutengeneza yai. Lakini pia kuku 1000 wanaweza kutaga mayai 700 mpaka 800 kwa siku, wakifikia kiwango cha juu cha utagaji. Vitu vinavyoweza kupunguza utagaji wa kuku wako ni pamoja na chakula, maji safi, hali ya hewa, ukosefu wa mwanga wa jua na umri wa kuku wako. Kuku wengi hutaga kiwango cha juu kwa mwaka mmoja, kisha wanaanza kupunguza utagaji taratibu. Hata hivyo, ripoti ya utafiti ya mwaka ya sekta ya kilimo ya mwaka 2016 mpaka 2017 inaeleza kuwa hadi kufikia Oktoba 1, 2017, Tanzania ilikuwa na kuku milioni 44.5, huku asilimia 90.5 ya kuku hao ni kuku wa kienyeji au wa kiasili. Hiyo ni sawa na kusema kwa kila kuku 10 wanaofugwa Tanzania, basi 9 ni wa kienyeji ambao hutumika kama kitoweo katika familia. Ufugaji wa kuku wa kienyeji au wa kiasili ni nyenzo muhimu katika kupambana na wimbi la umaskini kwa kuongezea kipato cha kaya. Hata hivyo, pamoja na soko la uhakika, bado ufugaji wa kuku haujaweza kutumika ipasavyo kupambana na umaskini unaokabiliwa na Watanzania wengi. Ni mazoea kwa jamii nyingi hapa Tanzania kufuga kuku wa asili kama sehemu ya mila na desturi zao. Kuku wa kienyeji wamekuwa wakifugwa bila kupatiwa huduma muhimu kama makazi bora, chakula cha ziada, tiba, kinga za magonjwa mbalimbali. Hata hivyo, kuku hawa hawana uwezo wa kutaga mayai mengi na wakati huo huo kuzalisha nyama nyingi. Hii itakupa faida kote kwenye upande wa nyama na upande wa mayai. Kuku hawa wenye asili ya Tanzania wanaopatikana maeneo mengi nchini kutokana na uvumilivu wao wa magonjwa na hali tofauti za mazingira. Vile vile tukiachana na kuku wa kienyeji, basi tuangalie na ufugaji wa kuku wa kisasa. Kupata faida kubwa ndani ya muda mfupi si jambo jepesi, lakini linawezekana kwa sababu wapo waliofanikiwa. Jambo la kuzingatia ni kuthubutu, kuvumilia na kubeba dhamira ya ukweli ya kufuga kuku kibiashara. Kama ilivyo kwenye biashara nyingine, hata huku kwenye ufugaji wa kuku wa kisasa nako kunakabiliwa na changamoto ya magonjwa pamoja na soko la uhakika. Hata hivyo, kupitia safu hii tunaweza kupeana njia za kupita ili kupata soko la uhakika. Jambo muhimu ni kuhakikisha unafuga kuku wako kwa kuzingatia mahitaji yao muhimu ili kuhakikisha wanakuwa na uzito utakaoweza kuingizia pamoja na kuimarisha soko lako. Kwenye mtaji wa ufugaji wa kuku wa kienyeji haukutofautiana sana na mtaji wa kuku wa kisasa. Kote unaweza kuanza na mtaji wa shilingi 500,000 hadi shilingi milioni 15. Tofauti pekee iliyopo ni kwamba kwenye ufugaji wa kuku wa kisasa huwezi kuanza na kuku wachache, lakini pia ni lazima uanze na vifaranga, wawe wa kuku wa nyama au wa mayai. Ili uanze ufugaji wa kibiashara wa kuku wa kisasa ni lazima ununue vifaranga ambavyo kwa kawaida mfugaji analazimika kuanza na vifaranga 100. Ulazima huu unatokana na matakwa ya wauzaji vifaranga, kwani hawawezi kukuuzia kifaranga kimoja au viwili. Kwa wastani kifaranga kinauzwa kati ya shilingi 2000 mpaka 2500. Hivyo ili ufanikiwe kununua vifaranga 100 ni lazima mfugaji awe na kiasi cha shilingi 250,000. Hesabu hiyo ni kwa makadirio ya juu. Faida ya kuku ya kisasa hasa wanyama hupatikana kwa muda mfupi, lakini si endelevu kama ilivyo kwa kuku wa mayai ambao wana uwezo wa kutaga kwa mwaka mmoja hadi miwili. Lakini pia kuku wote hawa hukumbwa na magonjwa mbalimbali kama vile mdondo, ukosefu wa vitamini A, viroboto, chawa na utitiri na minyoo. Lakini tiba na kinga za kuzuia magonjwa haya ni kutumia dawa zinazopendekezwa na wataalamu, hasa zile zinazoua minyoo ya aina zote. Lakini tiba ya pili, hakikisha kila baada ya miezi mitatu unawapa kuku wako dawa za minyoo. Lakini tiba ya tatu, tupa au choma masalia ya mayai yasiyoanguliwa na magamba ya mayai yaliyoanguliwa na vifaranga. Lakini tiba ya nne au kinga ya nne, safisha banda mara kwa mara na kunyunyuzia dawa. Kuna dawa zinazopendekezwa na wataalam za kunyunyuzia kwenye banda la kuku. Lakini pia mshauri wa ufugaji ambaye pia ni dokta wa mifugo katika kampuni ya Bytrade Tanzania Limited, Dr. Christowelu Zefania, Alisema ufugaji wa kuku ni kati ya sekta ambazo haziwezi kukutoa machozi endapo utakuwa umejipanga vizuri. Mtaalamu huyo alisema kabla ya kuanza unatakiwa kufahamu unahitaji pesa yako irudi kwa muda gani. Kama unahitaji kurudisha pesa yako kwa haraka, ni vizuri ukafuga kuku wa nyama, kwani wanakuwa tayari kwa mwezi mmoja tu. Hata hivyo, kinachohitajika hapa ili kufikia malengo ni uvumilivu na utayari, kwani haya yote hayaji kwa miujiza. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya ufugaji wa kuku wa kienyeji na ufugaji wa kuku wa kisasa. Na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na uvuvi.